Na leo tuna mgeni, siko mwenyewe, maana mara nyingi huwa nakuwa mwenyewe. Kwa hiyo ninaamini leo tutasikia mambo mengi sana kutoka kwa ndugu yetu huyu. Atajitambulisha na atasema yuko wapi, anafanya nini. Na kama wewe ni mgeni, karibu sana katika chaneli hii ya Kiswahili ni Urithi, na mimi ninayezungumza ninaitwa Mwalimu Shauri. Basi nimkaribishe kaka yangu hapa, karibu sana.
Asante sana, asante. Mi naitwa Chris, jina langu kamili ni Christopher Zakaria Lamek, natokea Mbeya, ila sio Mnyakyusa.
Ndiyo.
Natokea Mbeya.
Ehe.
Mama yangu ni Mkinga, watu wa Njombe huko Makete.
Aha. Safi sana.
Alafu babangu ni Mkuria kutoka Tarime.
Aha.
Yeah. Na yeye baba alikuwa anafanya kazi Mbeya huko, ndio hivyo.
Ndiyo.
Kwa sasa niko Jamhuri ya Czech. Ninafundisha hapa Kiingereza na Kiswahili. Niko hapa mwaka wa nane.
Aha.
Ile kuwa mwaka wa nane kuwa kuishi hapa rasmi mwaka wa nane, lakini nilikuwa nakuja siku za miaka mingine, miaka kama kuanzia 2008 nilikuwa nakuja hapa nafanya presentation naondoka, baadaye ndo nikakuishi hapa, yeah.
Ndiyo. Sawa, tunashukuru sana na ni vizuri kuona jinsi ambavyo sisi Watanzania tuko sehemu mbalimbali kwa sababu tuko kwa ajili ya kuwakilisha nchi, lakini pia kwa ajili ya sababu zetu zenyewe za kifamilia. Kwa hiyo nafurahi sana. Simfahamu mtu yeyote Czech Republic au Jamhuri ya Czech. Kwa hiyo wewe ni mtu wa kwanza ninayemfahamu Mtanzania anayeishi huko. Kwa hiyo ninafurahi sana sana.
Ndio tunatengeneza network namna hiyo, inasaidia.
Ndiyo.
Tukiunganisha network namna hii, nitakuja Norway, utakuja Czech, hivyo tunakuwa tunafahamiana.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa, ninafurahi. Kwa hiyo sasa leo tutazungumza hasa kuhusu fursa za Kiswahili, hasa kufundisha Kiswahili au tunaweza tukasema jinsi gani ambavyo Kiswahili kina thamani katika nchi zingine, ukitoa tu katika nchi zetu za Afrika, bali katika nchi zingine kama hivyo Ulaya na maeneo mengine. Uzuri wewe ni mwalimu wa Kiswahili, mimi pia ni mwalimu wa Kiswahili na sisi ni Waswahili, kwa hiyo tutakuwa na mazungumzo mazuri ninaamini.
Sawa sawa, naamini hivyo pia.
Basi labda unaweza ukatuambia kuhusu kufundisha Kiswahili Czech. Ni kazi ambayo ulianza lini na ulianzaje, uliipataje?
Hicho ndio kilichonisukuma mimi kupenda hii interview ya leo kwa sababu kwa Kiswahili cha mtaani tunasema kwamba nilipata kazi kimazabe, kama unalikumbuka hilo neno yani, yani sikuja mimi hapa kutafuta kazi ya kufundisha Kiswahili.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani mtu anasema kwamba mimi namfahamu mtu fulani ndio anaweza kufundisha, yani hivyo. Sasa kuna uhitaji wa walimu hapa Jamhuri ya Czech. Namfahamu mwalimu mmoja anaitwa Kimaro, na kama sikosa jina lake la ukoo. Ana jina la hapa kwa sababu ameolewa, anaitwa Corona. Yeye alisoma Uingereza, ni mwanasheria, akaja hapa akaanza kufundisha Kiswahili chuo kikuu.
Oh, yule huwa ameandika vitabu pia vya watoto.
Eh, huyo.
Ndiyo, nimemuona hivi karibuni, nimeanza kumfuatilia Instagram.
Corona tunafanya naye sana kazi kwa ukaribu, anafundisha Kiswahili, tunashirikiana mimi na Corona.
Aha. Aha, vizuri sana.
Sasa na sisi hatukuja hapa kutafuta kazi ya kufundisha Kiswahili wala hakuwa sio mipango yetu, kwa mipango mingine kabisa. Kwa hiyo fursa zipo, lakini naweza nikasema kwamba kuna kitu kinachonikwaza ni kwamba kama vile naweza nikasema serikali yetu haijali kwamba kuna kwa mfano British Council wanafundisha Kiingereza dunia nzima, wanapata pesa nyingi kutokana na hiyo.
Ndiyo. Ndiyo. Sana sana.
Cambridge, kuna Oxford wa print vitabu, Cambridge exams wanafanya hivyo. Okay, tunaweza tukasema kwamba Cambridge ni mitihani ambayo inahitajika, lakini British Council wenyewe kazi yao ni kufundisha Kiingereza na wanafanya biashara. Ni sehemu ambayo inawaingizia mapato Waingereza, lakini kwa sisi wa Tanzania tunapata kazi kwa mifumo isiyo rasmi.
Kabisa.
Yani mimi tu mtu alimpendekeza mtu ndio akanipigia, "Unaweza kufundisha chuo?" Nikasema ndio, ndio nikaanza hivyo, ndio nilipopata hivyo kazi kwa mapendekezo ya mtu ambaye niliwahi kumfundisha Kiswahili Tanzania. Hivyo nilivyopata kazi. Umeona?
Ndio.
Na kuna kitu kingine kimenisikitisha ni Colombia. Colombia wameanza kufundisha Kiswahili,
Ndio, niliona.
halafu walimu wanaofundisha ni Wakenya.
Ndio.
Yaani serikali yetu haijui kabisa, yani haifuatilii hayo mambo.
Ndio.
Ingekuwa ni vizuri kama serikali yetu ingekuwa, yani watu, fursa zipo nyingi, serikali ingetengeneza mfumo sahihi wa kuwapeleka watu. Hapa Jamhuri ya Czech kuna vyuo vinne vinavyofundisha Kiswahili ambavyo mimi navifahamu, lakini watu wanafundisha bila mfumo rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo serikali yetu inapoteza mapato.
Hapo hapo niingize kitu. Umezungumza kuhusu mfumo rasmi. Mimi nilifanya mafunzo kupitia BAKITA Dar es Salaam. Nilifanya mafunzo ambayo huwa wanayafanya kwa ajili ya walimu kupata uwezo wa kufundisha Kiswahili kwa wageni. Na wakati ule, sio miaka mingi, ilikuwa 2021. Tayari sisi kwa mfano mimi ilikuwa ni kundi la 23 kufanyiwa mafunzo haya na BAKITA. Kwa hiyo walikuwa wameshaanza kabla na wana mfumo wao, tuseme wanaita ile nani system wanaita Kanzidata.
Kazi data ya.
Ndio. Kwa hiyo walitusajili kwenye huo mfumo baada ya kumaliza, wakasema kwamba tunawasajili na ikitokea kuna nafasi mbalimbali tutakuwa tunawasiliana na nyinyi. Kwa hiyo mimi ambacho nafikiri system yao huenda wanaiona iko sawa, lakini kutafuta sasa zile fursa na kuunganisha na hawa walimu, kwa sababu kama Colombia umesema, waziri yule wa Colombia alienda kutembelea Kenya. Unaona, na mimi nafikiri kwa sababu wenzetu wamejitangaza sana, wamejitangaza sana kuhusu utalii, kuhusu mambo ya Kiswahili, unaona. Kwa hiyo nchi nyingi sana ambazo kwa mfano sio wafuatiliaji sana wanaweza kufikiri wa Kenya au Kenya wanazungumza Kiswahili zaidi kuliko Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kutokana na kujitangaza kwao na nini au vyovyote vile, labda yule waziri tayari alikuwa ameshakuwa na safari yake, kwa hiyo akaona ni vizuri kuingizia na hicho kipengele cha Kiswahili. Kwa hiyo wakawa wamepata fursa namna hiyo. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikasema hasa ni naweza nikapendekeza kwamba sijui labda wanafanya hivyo sisi hatujui, lakini kuongeza nguvu katika kutafuta hizo fursa za nje ya nchi kuziunganisha na Tanzania au na Watanzania. Pia umezungumza kuhusu British Council. Wao wanakusanya pesa nyingi sana kama ulivyosema, hasa kupitia mitihani, ile mitihani ya wanaita IELTS ya Kiingereza. Sisi mapato haya yanatupita tu, yanatupita.
Kabisa. Hata kuuza vitabu tu vingeweza hata kuuza vitabu tu vingeongeza mapato.
Hata ndio.
Yeah.
Yaani kabisa hii mada ni pana sana, ina vitu vingi sana ambavyo yani inabidi tuvifanyie kazi, kwa sababu mimi binafsi kama sasa hivi hapa Norway ninasoma lugha ya Kinorway na kwa mfumo wa maisha ya huku bila kufahamu hiyo lugha itakuwa ni ngumu sana mtu kupata kazi, kufanya nini. Wanafahamu ndio Kiingereza, ukienda kwenye ofisi wanafahamu, lakini wanakipa thamani au wanaipa kipaumbele sana lugha yao. Kwa hiyo ni lazima ufahamu lugha yao ili uweze kwenda vizuri kwenye mfumo. Unaona? Kwa hiyo sasa kwa mfano katika kufundisha kwao tu, mimi ninasoma kwenye kituo ambacho ni tuseme kiko chini kama ya halmashauri. Unaona? Kwa hiyo unakuta katika kila halmashauri wana vituo vya kufundisha lugha. Nadhani kila halmashauri au labda unaweza kukuta kati ya halmashauri mbili tatu zinaungana, lakini mara nyingi kwa ambavyo nimeona asilimia kubwa ni karibu kila halmashauri wana kituo cha kufundisha lugha. Kwa hiyo mapato kwanza wanahakikisha yanaingia kwenye serikali, walimu wamewaajiri, lakini wakati huo huo vitabu wanavyovitumia, yaani mimi kila siku navitazama vile vitabu nasema jamani, sisi tuna mambo mengi sana ya kujifunza kuhusu uchapishaji wa vitabu, kwa sababu yani unapata kabisa ile, unajua hata ukiwa mwenyewe unaweza ukajisomea vizuri. Kwanza na kitabu kile ambacho ni cha ile inaita textbook, kile ambacho ndo chenye maudhui, kina mada mbalimbali, alafu kuna kitabu cha pembeni sasa cha kufanyia kazi ukiwa Ehe, kwa hiyo kuna workbook na textbook.
Workbook, yeah.
Kwa hiyo unasoma huku, alafu labda mada ya kwanza unaenda unafanyia mazoezi yake kwenye kitabu kingine cha pembeni. Unarudi huku hivyo hivyo. Na bado pia wana kitabu mtandaoni, unaweza kutazama, kusikiliza. Kuna kila kipengele, kwa mfano kwenye mada unakuta zile sehemu ambayo ni matini au text, ipo pia kwa ajili ya kusikiliza. Kwa hiyo unafanya mazoezi ya kusikiliza na kusoma, alafu baadaye unajipima. Kwa hiyo yani kama ulivyosema, tuna mambo mengi ya kufanya na kuingiza mapato ya kufanya Kiswahili kukipa thamani tuseme.
Tukipe thamani.
Nikuache uendelee nisi
Na sisi unajua kuna vitu viwili, vitu vinavyokwaza. Kwanza, hatujali vilivyo vyetu, yaani Kiswahili ni cha kwetu alafu hatujali. Alafu mi kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba Watanzania wengi si wazuri kwenye Kiingereza na si wazuri kwenye Kiswahili pia. Yaani ni kama tunajifunza kila kitu nusu nusu, labda tunajifunza Kiingereza labda asilimia 50, alafu Kiswahili asilimia 75. Yaani watu wachache sana wanaoongea Kiswahili sanifu, wachache sana kutokana na mfumo wa ufundishaji. Ukimwongelea kama mtu kama Rais Samia anaongea Kiswahili sanifu au watangazaji labda Kikeke wanaongea Kiswahili sanifu kwa sababu fulani, lakini watu wengi hawaongei Kiswahili sanifu cha namna hiyo kutokana na mfumo wa elimu.
Na hawajui kama hawaongei Kiswahili sanifu, wenyewe wanaona wako sawa.
Hawajui.
Wanaongea Kiswahili fasaha lakini si sanifu.
Unakuta wana ile kuna hakuna, hapana, hajaenda, yani
Ndio. Au badala ya kusema rais anasema laisi.
Hiyo. Sasa mfumo wetu wa elimu hautufundishi kusahihisha hayo mambo. Kama ulivyosema kuhusu mnavyofundishwa lugha hapa Jamhuri ya Czech, watu wanajua lugha ya kwao, wanaijua vizuri yani. Yani mtu akikuandikia message kutoka Tanzania unaona makosa mengi ya kisarufi yako mengi, unasema sasa, lakini hii lugha ni ya kwao, lakini Wacheki wenyewe wakiandika lugha yao wanaandika lugha sanifu kabisa, kwa sababu wamejifunza yani kwa undani zaidi eh.
Imenyooka. Ndio.
Na nasema kwamba sisi hatujali vyetu. Kuna vitu vingine ukifika Tanzania vinakukwaza, sijui kama umefika Tanzania hivi karibu, yani iko hivi. Mtu akishaanza kuwa na hela hela anaanza kusahau Kiswahili. Mimi sijaelewa hiyo concept. Waga yani
Kiswahili lugha ya kimaskini inaonekana.
Inakuwa kama Kiswahili lugha ya kimaskini. Sasa tunafikiria kwamba Kiswahili kikue, iwe moja ya lugha za kimataifa, lakini tunaanza kusahau lugha yetu. Mtu akisafiri tu kwenda Ulaya miezi mitatu na kutembea, akirudi tu Tanzania anaanza tu you know sijui nini you know, inakuwa yani you know nyingi. Sasa mimi nakuwa najiuliza inakuwaje, na hiyo kitu imetoka kwenye familia yangu. Mimi na mtoto wa kiume yuko hapa, ameacha kuongea Kiswahili. Nikaa akiongea mimi anaongea Kiingereza, nikamwambia sikiliza, kama ukiongea kinaongesha mimi Kiingereza mimi sitakujibu.
Ndio.
Kwa sababu mimi ni mwalimu wa Kiingereza, naongea Kiingereza kila siku.
Ndio.
Sasa siwezi mimi nikarudi nyumbani tena mtoto wangu anaongeza Kiingereza kwamba yani yeye amesahau Kiswahili. Akaniambia mimi nimeanza kusahau Kiswahili. Nikasema acha ujinga. Nikasema haiwezekani wewe ukasahau lugha umezaliwa nayo, umesoma Tanzania, umekuja Ulaya huku mkubwa, alafu unasahau vipi Kiswahili?
Haiwezekani.
Hiyo inarudisha nyuma Kiswahili chetu. Ile watu wakishafika Ulaya wanasahau Kiswahili, wakishakuwa watu maarufu wanasahau, wanaanza kuongea Kiingereza sana. Mimi huwa naona watu wameenda kwenye show si wapi, wakirudi pale airport wanahojiwa, utakuta wanakuwa na Kiingereza kingi. Najiuliza hivi kumbe ukiwa maarufu na nini lugha inabadilika yani. Umeona?
Hapo hapo samahani bila kukukatisha, kwenye kukidharau Kiswahili kutokana na labda mtu anajiona na hadhi fulani. Mimi huwa naona hata wazazi tuna ile kwamba unaona shule ambayo mtoto akienda akijifunza Kiingereza ndio maana ndo ana akili, au unakutana na mtoto anaongea Kiingereza pale, au mzazi anaongea na mwanae Kiingereza, wanaona kabisa huyu mwanangu ana akili. Kitu ambacho jamani inabidi watu tubadilishe huo mtazamo, kwa sababu ziko nchi nyingi. Kuna ile zamani mtu unajua ukiwa mtoto unajua kwamba kila mzungu anaongea Kiingereza.
Lakini kumbe ziko nchi nyingi sana ambazo hawaongei Kiingereza.
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo unaweza ukajikuta ndio mtoto amesoma hiyo Kiingereza kuanzia shule ya msingi, akawa anakiongea, lakini inapofika anaenda kusafiri kwenye nchi nyingine, kwa mfano ameenda Czech au amekuja Norway, Kiingereza kinakuwa kwake, yaani watu wanamshangaa, yaani unaongea Kiingereza sio kitu ambacho kinawafurahisha au kinawastua, ni kitu cha kawaida, alafu wenyewe hiyo sio lugha yao wala hawaijali. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ni ile pia hata wazazi ndio najua kwamba shule zetu nyingi ambazo ni za umma zina mazingira labda duni. Kwa hiyo mtu anaona akimpeleka mtoto kule, mtoto anakuwa yuko labda hapati elimu ambayo nzuri. Lakini mimi ambacho natamani kabisa hata wale ambao wana zile shule za binafsi kukipa Kiswahili thamani. Yaani haimaanishi kutoa elimu nzuri ndio kufundisha, yaani kufundisha Kiingereza ndio kutoa elimu nzuri au kufundisha kwa Kiingereza ndio kutoa elimu nzuri. Unaona?
Hapana.
Kwa hiyo sio tu hata watu wasanii, yaani kwamba wasanii au watu maarufu, hata tu watu wa kawaida. Unakuta ndio mtu anapambana, ni vizuri kabisa kupambania elimu ya mtoto, kumpeleka kwenye shule nzuri, lakini sasa unakuta mzazi mwenyewe Kiingereza hajui. Lakini anataka mtoto asome sana Kiingereza, akiamini kwamba akisoma Kiingereza ndio basi ametoboa yani. Unaona, kumbe unasahau, unaharibu kizazi bila mwenyewe kuifahamu.
Sijui tutawasaidia vipi wenzetu wa Tanzania kwamba mimi naishi Ulaya na sipendi kuongea Kiingereza muda wote.
Ndio.
Nataka nikirudi nyumbani, kuna tabia nyingine ambayo siipendi. Nikirudi nyumbani wanasema, "Ah, blaza ametoka kutoka Ulaya hapa." Wakiniona tu wanaanza Kiingereza. Kwa bana, mimi nataka niongee Kiswahili. Yaani sasa kama sisi hatuwezi kukubali vya kwetu. Unajua wa Kenya wanatudharau sisi kwamba tunaongea Kiswahili. Alafu mimi Hatujui Kiingereza.
Hatujui Kiingereza.
Sasa mimi nawadharau wao kwamba wamekumbatia lugha isiyo yao, alafu inaonekana kwamba ukijua Kiingereza ndio unakuwa na ufahamu mzuri, kitu ambacho sio sawa, sio kweli, kwa sababu tuko nchi za Ulaya na nchi za Ulaya hakuna nchi ya Ulaya ambayo inatumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia, haipo. Kiingereza ni somo.
Ndio.
Jamhuri ya Czech Kiingereza ni somo, Ujerumani ni somo, ni somo na huku ndio wameendelea na hawakumbatii Kiingereza. Alafu wenzetu maskini huko Tanzania, huko Afrika hawajaendelea, alafu wanafikiri kwamba Kiingereza ni maendeleo. Hatusemi kwamba watu wasijue Kiingereza, nataka kusema kwamba tuvikuze vyetu, pengine vinaweza kutusaidia tukasonga mbele zaidi. Unajua, ukiwa unamfundisha mtu somo la biolojia kwa Kiswahili anaelewa vizuri kwa sababu ni lugha ya kwake.
Sana. Yaani kama mimi kuna vitu ambavyo nilisoma shule ya msingi navikumbuka sana, ambavyo tulisoma kwenye sayansi, sijui jiografia, nini, tulikuwa tunasoma maarifa ya jamii, navikumbuka kabisa yani.
Ukimfundisha
Kwa sababu nilikuwa kwenye lugha yangu, alafu najisikia nikikiongea, yani na ile nakuwa najisikia raha yani naongea kwa mfano na tuseme neno gani? Kwa mfano labda kwenye sayansi tulikuwa tunasoma kwa mfano kurunzi.
Kweli, naam, kurunzi.
Unaona, yani unaongea unaona kabisa kweli hapa walifanya kazi wakatafuta hili neno. Kwa sababu vile vitabu vyote shule ya msingi vimeandikwa Kiswahili, maneno yametoka wapi? Maanake sisi tunaweza kuandika, ila tu basi sijui kuna sababu gani ambazo sisi wengine labda hatuzifahamu.
Mchanganyo wa lugha mbili unatutoa kwenye reli, tunaondoka kwenye reli kwa sababu tunasoma shule ya msingi mpaka darasa la sita tunasoma kwa Kiswahili, kila kitu Kiswahili, alafu tunabadilisha tunaanza kusoma kwa Kiingereza. Kwa hiyo tunapata watu wengi ambao wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya mabadiliko ya lugha.
Ndio.
Kama tungeanza Kiswahili toka mwanzo na Kiswahili na Kiingereza kingekuwa kama somo, iendelee hivyo mpaka kidato cha sita, ingekuwa ina maana zaidi. Ama basi tuamue kwamba ni Kiingereza kutoka darasa la kwanza mpaka mwisho hiyo Kiingereza, tuamue. Ili kuchanganya lugha inafanya watu tunapata watu wengi ambao wanakuwa hawawezi kuendelea na masomo sababu wanafeli kutokana na mchanganyo wa lugha. Na lugha, tukitumia lugha ya kwetu inaweza kutuletea maendeleo sana.
Ndio.
Wakenya ambao wanatudisi sisi kwamba sisi ndio hatujui, wao hawajui Kiswahili, sisi hatusemi kwamba hawajui Kiswahili.
Ndio.
Lakini wao ndio ambao wanapata nafasi za kufundisha Kiswahili. Alafu ukiangalia kamusi nyingi za Kiswahili na Kiingereza ukuta alama ya Kiingereza ni bendera ya Uingereza, alafu alama ya Kiswahili ni bendera ya Kenya.
Ndio.
Lakini hao hao ndio ambao wanaotusema kwamba sisi Waswahili, sisi Kiswahili tutatupeleka wapi, na ndio hao wanaofundisha.
Sasa kumbe hiyo nafasi ingechukuliwa serious na BAKITA au balozi tulizo nazo.
Iza.
Yaani kwamba kama wana kanzidata Dar es Salaam ya walimu wa Kiswahili, basi ingeunganishwa, yani mifumo yao ingeonana na ubalozi, wangekuwa najua kwamba kuna walimu, mwalimu fulani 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 fulani, peleka sehemu fulani.
Ndio.
Yaani kitu kama hicho hakipo.
Ndio.
Inawezekana ubalozi wana wazo lao, na maana vitabu tunavyofundisha vinatoka ubalozini, alafu tunapewa bure tu. Hilo ni jambo zuri. Wanasema kwamba chukueni vitabu mvipeleke sehemu ambapo mnafundishia. Kwa tunapeleka hivyo vitabu tunavitumia, lakini vinakuja kwa mfumo huo, yani mpaka mtu aende Berlin ndio anapewa vitabu. Vinginevyo hatuna mtaratibu na hakuna mtu anayejua BAKITA, hakuna mtu anayefahamu kama mimi niko hapa nafundisha Kiswahili. Sidhani kama kuna, kwa sababu kwa hiyo kukitengeneza mfumo, yaani mifumo yao ikaonana au mipango yao ikaonana, Kiswahili kina fursa, watu wanaweza kuajiriwa wengi sana.
Ni kweli. Ndio.
Wapo watu hawana kazi, kwa mfano serikali haiwezi kuajiri watu wote Tanzania, lakini nje kuna fursa nyingi za kufundisha Kiswahili.
Haiwezi.
Au walimu kwa nini wasiende Ulaya, wasiende Marekani?
Na wanaongeza mapato kwa sababu watalipa kodi.
Pale Mbeya ni ya, pale Mbeya nina nyumba ya wageni. Hiyo nyumba huwa napangisha wazungu tu. Nilikutana na mgeni mmoja aliandika message kwa Kiingereza, akanitajia jina lake kwa Kiingereza, yuko kwenye basi. Baadaye akabadili akawa anaongea kwa Kiswahili, anaandika message kwa Kiswahili. Mimi nikajua labda kona anamsaidia, mimi nikahisi hivyo.
Ndio.
Alivyoshuka tu pale, mimi nenda kumpokea. Alivyoshuka tu pale akasema, "Ah, mambo vipi, habari za leo?" Mimi nikaanza kuongea, nikajua huyu mzungu anaishi hapa Mbeya, nikajua anaishi hapo. Baki aongea Kiswahili kilichonyooka kabisa. Sasa baadaye nikamuuliza umeishi Tanzania miaka mingapi? Akasema mimi ndio mara ya kwanza nafika Tanzania, mimi sijawahi kufika Tanzania. Akasema Afrika, Tanzania mimi ndio mara ya kwanza. Nikamuuliza Kiswahili umejifunza wapi? Akasema nimejifunza nani Marekani, chuo kikuu Marekani.
Ndio.
Hakuwa peke yake, akaja mwingine akawa anaongea Kiswahili cha Kiarusha kile wanasema "Vipi chali yangu", naye Marekani, naye akajifunzia huko.
Ndio.
Walimu waliowafundisha ni walimu ambao hawako kwenye mfumo.
Ndio.
Umeona sasa hizo nafasi zinaachwa, zinachukuliwa na wengine.
Ndio.
Okay, tunaweza kusema kwamba watu wanaofundisha wamepata nafasi, lakini kuna nafasi zingine zipo hazijapatiwa walimu kwa sababu hawajui kwamba kuna walimu wa sehemu fulani.
Ni kweli. Kwa mfano hiyo ya kufundisha chuo kikuu, mimi nakumbuka 2019 ndo nilifanya programu ya kufundisha Kiswahili ya Fulbright. Baada ya kumaliza ile program ndo niliweza kwenda kufanya yale mafunzo ya BAKITA, kwa sababu mimi chuo kikuu sikusoma Kiswahili, nilisoma linguistics na literature. Kwa hiyo kwa mujibu wa vigezo vya watu wanaoenda kusoma ile kozi, lazima uwe mwalimu wa Kiswahili. Lakini mimi nikamwambia mimi sio mwalimu wa Kiswahili, sikusomea Kiswahili chuoni, lakini tayari nina uzoefu kwa sababu nimefanya program ya Fulbright mwaka mzima, nimefundisha chuo kikuu Marekani. Wakasema kama ulifanya program ya Fulbright basi unaweza ukafanya haya mafunzo. Unaona? Kwa hiyo Marekani kwa mfano wamepiga hatua kubwa kwenye Kiswahili. Kuna vyuo vikuu vingi sana ambavyo vinafundisha Kiswahili. Na vipo vyuo vikuu ambavyo pia wametengeneza vitabu vyao, wametengeneza matini, wametengeneza vitu vingi ambavyo vya kujifunza Kiswahili. Na unaweza kukuta mtu yupo kule kule Marekani akajifunza vizuri Kiswahili, na hasa wale wanaokuja kwenye program kwa mfano za kujitolea kama Peace Corps, wengine wanakuja hata pia wanakuja kwenye programu ya Fulbright ya kufundisha Kiingereza kwenye nchi ya Tanzania na nchi zingine, na wengine ambao wanafanya kazi ubalozi. Kwa hiyo nje kama tulivyosema, fursa ziko nyingi, ila sasa kuzitafuta, kuwaunganisha na watu ambao tunawaamini, kwa sababu kama mtu amefanya mafunzo maana yake tayari BAKITA imemwamini na kumpa hayo mafunzo. Na sasa kitu kingine pia hapo kwenye hadhi ya Kiswahili ni kuhusu vifupi, kwa mfano, au ufupisho wa majina. Tunasema sisi kwa mfano Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini kifupi chake ni nini? TRA. TRA sio Kiswahili.
Yeah, kweli. Ah, sikuwahi kuliwaza hilo.
Unaona?
Yeah.
Au sijui
Nini taasisi ya kupambana na rushwa.
Benki Kuu ya Tanzania.
BOT.
BOT. Unaona?
Eh,
Kwa hiyo kuanzia huko juu vitu vingine wanabidi tuvifikirie kwa mtazamo mwingine kwamba tunasema tunaongea Kiswahili na ukienda kwenye zile ofisi unapata huduma kwa Kiswahili vizuri kabisa, unapata huduma kwa Kiswahili, lakini sasa bado kuna vitu ambavyo ndo vinaonekana vya kwanza, au kwa mfano sijui RITA, au tunajua viko ofisi nyingi sana, mamlaka nyingi sana za kiserikali ambazo kwenye Kiswahili tunaita kwenye Kiswahili, lakini ukienda kwenye ufupisho unakuta ni kwa Kiingereza.
Kiingereza.
Kwa hiyo sasa inakuwa inachanganya. Kwa mfano ufikiria kama wageni ambao uliwapokea, ametoka kule anajua Tanzania ni nchi ya Kiswahili, wanazungumza Kiswahili vizuri nini na nini, lakini anapotoka kwenda kupata huduma anakutana na huo mkanganyiko. Au akifika pale wakimuona tu kwamba ni mzungu, basi wanaanza kuongea Kiingereza, wanataka waonekane sasa ndo wako professional kwa kuongea Kiingereza.
Yeah, huwa tunapenda hivyo kwa sababu Jamhuri ya Czech huwezi kuingia kwenye ofisi ya mtu afu akaanza wewe ni mgeni tu akaanza kuongea Kiingereza, hiyo haipo.
Ehe, hawana.
Wanaongea lugha ya kwao. Mi nilisema hivi, nikasema mi siwezi kuongea Kicheki vizuri, akasema utajua mwenyewe hapo huko Jamhuri ya Czech. Wewe utuambie namba yako ya simu, anwani, wewe utajua mwenyewe.
Ni kazi yako. Ndio.
Lakini sio kama hawajui Kiingereza, wanafahamu Kiingereza, wanaweza kuongea Kiingereza, lakini ni ile tu wameibeba lugha yao, wanaikuza lugha yao. Sasa sisi Tanzania tunatakiwa tufanye hivyo.
Ndio.
Kuna kitu kingine ambacho nitaka kushare ambacho sikipendi sana ni mimi nimefanya kazi kwenye NGOs Tanzania, nimefanya muda mrefu sana, lakini nilikuwa sikipendi kwamba wazungu wakija Tanzania huwa tuna assume kwamba wanaweza kuongea Kiingereza wote kama ulivyosema. Halafu huwa wanaomba kwamba wakafundishe shule za sekondari au sijui wakafundishe. Huwa tunahisi kwamba wao kwa sababu ni mweupe basi anaweza akafundisha Kiingereza.
Kabisa hicho kitu. Anajua.
Wanapewa nafasi, wanafanya vitu vya ajabu eh?
Kabisa kabisa. Hiyo ni swala la muhimu sana kabisa kuligusia.
Ndiyo.
Ndio, kwa sababu kwa mfano ukija kwenye hizi nchi kupewa darasa mimi kwa mfano nimesoma Kiingereza, ni mwalimu kabisa Kiingereza, kwa hiyo kwa Tanzania ningeweza kufundisha ile language 1 na language 2 kwenye nani form 5 na form 6. Lakini huku nilipokuja kuleta vyeti vyangu ili wavipitie na kujua kama viko halali na yani kama ninaweza kufanya kazi huku, wakaniambia kwenye majibu yale kwamba kwanza majibu yenyewe yamekuja kwenye lugha yao, wewe utajua tutafuta sehemu ya kupata tafsiri. Wakanijibu kwamba wameona vyeti vyangu viko halali na Tanzania ninaweza nikafanya kazi kama mwalimu wa Kiingereza kwenye shule ya sekondari, lakini huku siwezi nikawa mwalimu tuseme darasani kuwa kwenye Kiingereza main teacher, yani mwalimu ambaye ni mkuu kwenye ile darasa, nakuwa ni msaidizi, kwa sababu wenyewe huku elimu yao chuo kikuu kupata ile degree ni miaka 4, na katika hiyo miaka 4 kuna mwaka mmoja, yani mwaka mzima ambao ni wa kufanya mazoezi ya kufundisha. Kwa hiyo mimi hiyo mwaka mzima mimi sina, kwa sababu elimu ya Tanzania kwenye nani, kwa mujibu wa sisi chuo kikuu huwa hatuna mwaka mzima wa kufanya mazoezi ya kufundisha, unaona. Kwa hiyo tayari nimeshashuka kwenye hatua moja, lakini wakati huo huo natakiwa nijifunze lugha kwanza, nijue, kwa sababu unapokwenda kufundisha darasani ndio unafundisha Kiingereza, lakini unatakiwa kufahamu pia na lugha ya hapa. Unapoelezea lazima utumie na lugha ya hapa ili wanafunzi wakuelewe vizuri zaidi, unaona. Lakini uzuri mmoja kwamba wakapitisha kwamba naweza nikafundisha Kiswahili, lakini yenyewe wakati wa kufundisha Kiswahili lazima nijue lugha ya hapa. Siwezi nikasema nafundisha kwa Kiingereza, hapana, kwa sababu siko Uingereza, niko nchi ambayo wanazungumza lugha nyingine. Kwa hiyo inabidi nifahamu lugha ya hapa. Kwa hiyo ndio vile wameipa thamani lugha yao, wameweka mifumo mizuri ambayo huwezi tu ukatoka huko ndio umesema wewe ni mwalimu lakini kuja kufundisha huko, hapana. Lazima waangalie kwenye vigezo vyao, umefika, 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 ha, bado unatakiwa moja mbili tatu. Kwa hiyo wenyewe huku masharti yao, mwalimu ili uitwe mwalimu ni lazima uwe na masters degree ndio unakuwa sasa ndo mwalimu, unapewa darasa kwamba wewe utaandaa somo, utaandaa mtihani, utaandaa nini, ndo lazima uwe na hivyo vigezo, hata ukiwa mwalimu wa shule ya msingi.
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho kabisa unaona wametilia mkazo, lakini kama vile ambavyo umetoa mfano, sisi kwenye nchi zetu au tuseme Tanzania, tunajua tu mtu amekuja ni kwenye programu ya kujitolea, mwingine ndo amemaliza tu sekondari, hata chuo hajaenda.
Eh.
Kwa sababu kwa mfano kama Norway huwa wana mwaka mmoja, akimaliza sekondari anaweza akakaa mwaka mmoja kutafakari, anataka kwenda kusomea nini chuo kikuu, au anataka kupumzika baada ya kusoma, baada ya safari ndefu ya masomo. Ule mwaka mmoja wa kupumzika, unakuta wanasafiri kwenda kwenye nchi mbalimbali. Sasa unakuta huo mwaka akija kwa mfano Tanzania, anapewa darasa afundishe. Tunaona tumepata mwalimu wa kusaidia, kumbe anakuwa tu kule mchezo mchezo, yani kwake inakuwa ni sehemu ya kujifurahisha na nini na nini, sio wala kitu ambacho anakichukulia kwa uzito.
Si sehemu ya utalii. Yeah.
Sasa tumeshazungumza kuhusu nani, kuhusu Kiswahili katika hizi nchi. Tuzungumzie sasa katika fursa. Huenda kuna mtu ambaye anatamani, labda yeye ni mwalimu tayari au anatamani kuwa mwalimu wa Kiswahili, kuhusu fursa sasa za kufundisha katika Jamhuri ya Czech, fursa zipoje? Au mtu anawezaje kupata nafasi ya kufundisha?
Hilo ndio tatizo sasa, hilo ndio tatizo ambalo hatuna ufumbuzi kwa sababu fursa zipo. Kuna African Center iko Prague, wanafundisha Kiswahili. Kuna vyuo hapo ambapo mimi nafundisha, kuna vyuo viwili hapo, kuna Olomouc, kuna Palacký na Caritas wanafundisha Kiswahili, wanataka Kiswahili, lakini watafikaje? Yaani mtu atoke Tanzania aje kufundisha pale anafika vipi? Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mtu aliyepo hapa mwenye uwezo wa kufundisha ndio anapata nafasi, lakini mtu ambaye yuko Dar es Salaam, Dodoma, anataka kufika hapa hawezi kufika kwa sababu hakuna connection.
Yuko nje.
Kwa hiyo pengine labda hii nafasi tulionayo tukisema kwamba nafasi zipo, ila kungetengenezwa mfumo, yaani kwamba labda Wizara ya Elimu au BAKITA wanajua kwamba Jamhuri ya Czech kuna uhitaji wa Kiswahili na walimu kadhaa wanahitajika. Kuna mfumo wa namna vyuo na mawasiliano kwamba tunatafuta mwalimu wa Kiswahili, wanaandika moja kwa moja kule. Hiyo link ndio haipo. Nafasi zipo ila link hakuna.
Ndio. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba watu wajipambanie. Kama unajua una vigezo vya kufundisha Kiswahili na unatamani kwenda kufundisha Kiswahili, kwa mfano Jamhuri ya Czech, ni kujipambania, kutafuta fursa mwenyewe. Ukipata basi unakuwa umeula.
Yaani ni kujipambania kwa sababu hata China wanafundisha Kiswahili. Kwa hiyo tuseme kwamba watu huwa wengi hawajui watapataje ajira, nadhani wajaribu tu kuomba, kama chuo labda kiko Marekani wanafundisha Kiswahili, kiko Uingereza, sijui Ujerumani, watu wajaribu tu kujipambania kuomba kupata hizo fursa kwa sababu zipo. Unaona?
Ndio.
Yeah.
Ni kama pia huku Norway. Norway pia Kiswahili kinahitajika kwa sababu kuna wahamiaji wengi ambao wametoka nchi, kwa mfano Kongo, Burundi. Kwa hiyo kuna watu kwanza wale ambao wanahitaji wakalimani. Kuna watu ambao wanahitaji kufanyiwa, labda ni mwanafunzi wa huko anataka kwenda kufanya, kuna kimradi chake Tanzania anataka kwenda kukifanya. Kwa hiyo labda anataka maswali, kuna maswali ambayo ameandaa ya dodoso anataka yabadilishwe kwenda kwenye Kiswahili. Au unakuta pia kuna au sasa ambao ni wahamiaji huku wanapewa fursa, unaweza ukaamua usome lugha yako, yani kwa sababu wakifika sekondari huwa wanachagua badala ya baada ya kusoma lugha ya hapa ya Norway unaweza ukaongeza pia lugha nyingine ya nje, kwa mfano Kijerumani, Kihispaniola, Kifaransa ndio ziko maarufu sana. Kwa hiyo kama kuna mwanafunzi anahitaji kusoma Kiswahili na mwalimu akapatikana, huwa wanamtafuta. Lakini kwa miaka mingi wamekuwa kuna wanafunzi wanataka kusoma Kiswahili lakini walimu hakuna. Hata mimi shemeji yangu kabisa alitaka kusoma lakini akakosa mwalimu kipindi hiko. Kwa hiyo uhitaji na nafasi zipo kama tulivyosema, kupitia mfumo wa serikali au kupitia mfumo sijui wa taasisi zetu za kiserikali inakuwa.